Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa siku ya leo, ni asante kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anatujalia katika maisha yetu. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu isilegee, isipungue hata kidogo. Tuendelee kumsadiki Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu. Tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya 17, tasoma 41 hadi 50. Yule Mfilisti naye akaanza kumwendea Daudi na yule aliyemchukulia ngao yake akiwa mbele yake. Yule Mfilisti alipoangalia na kumwona vizuri Daudi, alimdharau, kwani Daudi alikuwa kijana tu mwenye afya na wa kupendeza. Goliathi akamuuliza Daudi, sasa hiyo fimbo ni ya nini? Unadhani mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti huyo akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo kwangu, mwili wako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Lakini Daudi akamwambia Goliathi, wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, ambaye wewe umemtukana. Siku ya leo Mwenyezi Mungu atakutia mikononi mwangu. Nitakubwaga chini, nitakukata kichwa chako, na miili ya wanajeshi wa Wafilisti nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Ndipo dunia nzima itakapojua kuwa Mungu yuko katika Israeli. Watu wote waliokusanyika hapa leo watajua kuwa Mwenyezi Mungu hahitaji mikuki wala sime kuwaokoa watu. Hii ni vita ya Mwenyezi Mungu, naye atawatia nyinyi nyote mikononi mwetu. Goliathi akaanza tena kumwendea Daudi. Daudi akakimbia mbio kwenda kwenye mstari wa mapambano. Akatia mkono wake mfukoni mwake, akatoa jiwe moja, akalirusha kwa kombeo lake, akampiga nalo Goliathi kwenye paji la uso wake. Jiwe likalipasua paji la Goliathi na kupenya ndani. Goliathi akaanguka chini kifudifudi. Ndivyo Daudi alivyomshinda Goliathi kwa kombeo lake na jiwe. Alimpiga yule Mfilisti na kumuua. Daudi hakuwa na upanga wowote mkononi mwake. Neno la Mungu. Kwa jiwe moja Daudi alimuua Goliathi. Kwa jiwe moja Daudi alimuua Goliathi. Tumsifu Yesu Kristo. Goliathi alikuwa tishio kubwa sana kwa Waisraeli, na kwa muda mrefu Goliathi na Wafilisti walikuwa wanawashinda Waisraeli kila wakati, kuwapiga, kuwadhulumu, kuwafanyia mambo yote mabaya. Mungu akamwandaa Daudi. Mungu alimwandaa Daudi ili aweze kupambana na Goliathi. Ndio maana Samueli alitumwa kwenye nyumba ya Yese kwamba nenda, nishajichagulia tayari mtu hapo. Mungu ashaangalia katika moyo na amejua kwamba huyu Daudi atanifanyia kazi yangu, Huyu Daudi hatajichanganya mahali popote. Huyu Daudi ataweka Mungu mbele. Kwa hivyo akamtuma Samueli aende akampake mafuta, akamwanoint. Daudi akaanointiwa. Roho wa Mungu akakaa na yeye. Daudi alihitaji Goliathi ndio ajulikane. Daudi alihitaji nani? Goliathi ndio aweze kufanya nini? Kujulikana. Tumsifu Yesu Kristo. Goliathi yule ambaye alikuwa amekuwa ndio shida ya Wafilisti, alikuwa sasa ndio Daudi atatumia kupanda ngazi kuenda juu, kupanda ngazi kusonga mbele, kupanda ngazi kufanya mambo makubwa. Daudi alihitaji kumwangamiza nani? Goliathi. Daudi amepakwa mafuta, yuko tayari. Sasa Daudi akajitoa akasema anaenda kupambana na nani? Na huyu Mfilisti. Yule Mfilisti naye akaanza kumwendea Daudi na yule aliyemchukulia ngao yake akiwa mbele yake. Yule Mfilisti alipoangalia na kumwona vizuri Daudi, alimdharau. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi watu wametudharau? Ni mara ngapi watu wameona hatufai? Wameona hata na kuamua kwamba hatustahili kwenye ofisi fulani, hatustahili kupewa kitu fulani, hatustahili kusimamia chochote. Watu wanatuangalia na kutudharau. Tumsifu Yesu Kristo. By the way, unapodharau mtu unadharau Mungu aliyeumba huyo mtu na kumwekea kile ambacho amemwekea. Unamdharau nani? Mungu. Unamdharau Mungu. Ni mara ngapi watu wametudharau kwamba hatuwezi, kwamba hatutafaulu, kwamba wanaona kwa nguvu zetu hakuna mahali tunaenda. Mpaka hata kitu kikitokea wakisema wanataka mtu sijui asimamie nini amefanya nini, hawatakuchagua, hata hawatasema fulani yuko hapa, kwa sababu wamekudharau, kwa sababu wamekuweka chini, kwa sababu umedharauliwa. Tumedharauliwa sana sana sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni rahisi kuona tu mtu anakudharau, unajua tu huyu ananidharau kwa maneno, kejeli, wakisema upate kitu fulani atazuia. Watu wanatudharau kwa sababu gani? Kwa mfano Daudi Goliath alimdharau Daudi alikuwa kwa sababu alikuwa kijana tu mwenye afya na kupendeza. Watu wanaona wewe ni kijana tu, hakuna kitu unajua. Wewe ni kijana tu, hakuna mahali utawapeleka. Wewe ni kijana tu, miaka yako ni kidogo, hauwezi shikilia nafasi yote ya uongozi. Wewe ni kijana tu, hata maoni yako hatuhitaji maoni yako. Wewe ni kijana tu, hatuhitaji hata maoni yako. Mara nyingi watu wameangalia miaka zetu, wameangalia hata experience yetu ambayo tuko nayo, miaka za kuzaliwa au miaka za kazi fulani, wanasema we bado, na hawajui kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hawajui kuna vile Mungu amekupaka mafuta na kukuinua. Hawajui yale ambayo Mungu amefanya ndani yako. Wanainuka tu na kuanza kukudharau. Wanainuka tu na kuanza kukufanyia vitu vibaya. Hawajui. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Goliathi akamuuliza Daudi, sasa hiyo fimbo ni ya nini?
Unajua kila ambacho kwa sababu amekudharau, wanadharau hata kila ambacho umeshika katika mikono. Hiyo fimbo ni ya nini? Watakuuliza hicho umeshika mkono ni itafanya nini? Yaani inamaanisha hata ukishika kwa mkono hiyo kitu haitakusaidia na hautafanya chochote, watakushinda. Amina? Inamaanisha hivyo. Ndio maana kasi hiyo nini umeshika katika mkono? Ni ya nini? Mimi ni mtu ambaye nimezoea vita. Mtu ambaye wamezoea kutumia silaha kubwa. Na wewe unakuja na fimbo. Sasa hii fimbo utafanya nini? Unadhani mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Unasikia ile? Hiyo ni maneno ya dharau. Hayo ni maneno ya nini? Ya dharau. Mfilisti huyo akamlaani Daudi kwa miungu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi watu wanatulaani kwa miungu zao? Ni mara ngapi watu wanapeleka majina zetu kwa waganga zao? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi watu wanafanya vitu ambavyo sio mzuri kwa maisha yetu wakitumia nguvu zingine ambazo sio za Mungu? Watu wanaamkia nyumba za waganga, za wachawi kukulaani wewe, jinsi Goliathi alivyomlaani Daudi kwa miungu yake. Lakini nakutangazia, niko na habari njema juu yako. Wacha waende, watakulaani, lakini hiyo mambo haitakushika hata kidogo, kwa sababu umeoshwa kwa damu takatifu yake Kristo. Watakupeleka kwenye wanataka kupeleka, watakufanya chenye wanataka kufanya, lakini haitakushika kwa sababu umeoshwa kwa damu takatifu yake Kristo. Umeoshwa kwa damu takatifu yake Kristo. Sasa nyinyi wa kutupeleka kwa nyumba za waganga za wachawi, tupelekeni, pelekeni tu hizo majina zenyu, mtulani kwa miungu zao. Hawatutakii mema. Wakina Goliathi hawatutakii mema, wanataka tuangamie. Wanataka tupotee, wanataka tuishe, hawatutakii mema. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo kwangu, mwili wako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Unajua wakina Goliathi washajua kwamba watatumaliza. Hawana habari kwamba Mungu yuko ndani yetu na tunaenda kuwashinda, kwa sababu wamekudharau, kwa sababu wameona hata silaha hauna, hawanaona hauna chochote. Wako na uhakika kwamba wanaenda kutushinda. Hivi ndio wanajiambia. Ndio maana hata anasema mwili wako nitapeana kwa ndege wa angani na wanyama wa porini wa kule. Yaani nitakuwa nimekuua. Goliathi hawatupangii mema. Hawatutakii kitu chochote kizuri. Wanataka tuishe. Wanataka maisha yetu isiwe na msingi. Wanataka kutusambaratisha na tusambaratike kabisa. Lakini tunapomweka Mungu mbele, Mungu anaenda kusimama na sisi. Ni kwa jiwe moja tu Goliathi ataenda chini. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, naomba msikize maneno ambayo Daudi alisema. Lakini Daudi akamwambia Goliathi, wewe unanijia kwa upanga, mkuki na sime, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa askari wa Israeli, Ambaye wewe umemtukana. Daudi anamwambia Goliathi kwamba anajua kwamba Goliathi anakuja kumpiga na upanga, mkuki na sime. Anatumia silaha za kibinadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna silaha za kibinadamu, ndio hizo: upanga, mkuki, panga, rungu, mawe, uganga, uchawi. Hizo ni silaha za kibinadamu. Lakini mimi ninakujia kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi. Tunapokwenda kupambana na wakina Goliathi, usisumbukane na silaha, nenda kwa jina la Yesu, kwa jina takatifu lake Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye wakina Goliathi wamemtukana. Kumbe watu wanapotutukana sisi, watu wanapoona sisi hatufai, aina yote ya matusi, aina yote ya maneno ambayo inaongelewa juu yetu, hawatukani sisi, wanamtukana Mwenyezi Mungu. Wanamtukana Mwenyezi Mungu. Wanamtukana Mwenyezi Mungu. Kumbe mnapotutukana na kutudharau, hayo matusi na hayo madharau mnayemfanyia sio sisi, ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila ambacho kiko ndani yetu ni Mungu alikiweka. Kila ambacho kiko ndani yetu nani alikiweka? Ni Mungu. Unajua hawa watu wakina Goliathi tayari upande wao umeanza kuisha max. Kwa sababu gani? Hawako upande wa Mungu. Mtu ambaye hayuko upande wa Mungu hawezi kukutishia maisha. Mtu ambaye hayuko upande wa Mungu hawezi fanya maisha yako ikuwe magumu. Hawezi. Mimi na wewe tuko upande wa Mungu. Kwa vile tuko upande wa Mungu na ni Mungu anatupigania, tusiogope, tuendelee kupambana, atatupigania. Usiogope silaha zao. Wewe unganika na Mungu na uende kwa hiyo vita kwa jina la Mwenyezi Mungu wa majeshi. Utashangaa mambo mengi ambayo Mungu atatenda. Daudi akamwambia, siku ya leo Mwenyezi Mungu atakutia mikononi mwangu. Sio siku ingine, siku ya leo. Siku ya leo Mungu atakutia mikononi mwangu. Kumbe tunapotezanga muda tukisema oh, kesho kesho. Ni siku ya leo. Tunaambia Mungu aina yote ya Goliathi katika maisha yetu. Tunaposali jioni ya leo, tunaposali sala zetu, aina yote ya Goliathi tunamwangamiza.
Aina yote ya Goliathi tunamuua. Aina yote ya Goliathi tunamnyamazisha. Goliathi tunamnyamazisha siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo, sio siku nyingine. Siku ya leo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu atamtia mikononi mwetu. Ukisikia Mungu ametia adui mikononi mwako, yani amekupa mamlaka huyo adui wako ya kumfanyia chochote. Amekupa mamlaka ya kumfanyia nini? Chochote. Akamwambia Daudi akasema, nitakubwaga chini, nitakukata kichwa chako, na miili ya wanajeshi wa Wafilisti nitawapa ndege wa angani na wanyama wa porini. Ndipo dunia nzima itakapojua kuwa Mungu yuko katika Israeli. Yaani lazima tutakumaliza. Tunakumaliza utoke, na pia itakuwa ushuhuda, watu watajua kwamba kuna Mungu wapi? Israeli. Mungu ambaye anatutetea, Mungu ambaye anatusimamia, Mungu ambaye anatuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Sikia sasa. Watu wote waliokusanyika hapa leo watajua kuwa Mwenyezi Mungu hahitaji mikuki wala sime kuwaokoa watu. Mungu anaweza tumia chochote kuokoa watu wake. Mungu anaweza tumia chochote kuokoa watu wake. Hahitaji mikuki, hahitaji sijui nini. Jua kuna wakati mwingine watu wanaangalia watu wa Mungu wanafikiria hawana connections, hawana silaha, hawana nini, watawafanyia chochote. Utakosea. Mungu hahitaji silaha za kibinadamu kuokoa watu wake. Mungu ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Mungu hahitaji. Mnaweza kuwa na connection zenyu, lakini Mungu atatekeleza mambo yake. Mtakuwa na silaha zenu, Mungu atatekeleza mambo yake. Utaenda kwa waganga na wachawi wa hali ya juu, lakini Mungu atafanya kazi yake. Hauwezi mzuia nani? Mungu. Huwezi. Watu wajue kwamba mnapopigana na sisi, mnapigana na Mwenyezi Mungu. Hii ni vita ya Mwenyezi Mungu, naye atawatia nyinyi nyote mikononi mwetu. Vita ambayo unapitia, jua kwamba ni vita ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kama ni vita ya Mwenyezi Mungu, acha kung'ang'ana, acha Mungu akufanye nini? Akupiganie. Acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akutetee. Acha Mungu akupiganie, acha Mungu akufanye nini? Akutetee. Goliathi akaanza tena kumwendea Daudi. Daudi akakimbia mbio kwenda kwenye mstari wa mapambano. Hakukimbia kutoroka mstari wa mapambano, alienda hapo, tunaenda kukutana. Tuache uoga. Na niliwaambia vita zetu ni vita za kiroho. Sichukue mawe, sijui pango unaenda kupiga mtu. Hapana, vita vyetu ni vita za kiroho. Piga magoti, sali.
Piga magoti, sali. Watu wengi hutoroka mstari wa mapambano, lakini Daudi alienda. Usiogope, kwa sababu vita ni vya nani? Vya Mungu. Kwa sababu vita ni vya Mungu, mwenyewe atatenda, mwenyewe atafungua njia, mwenyewe ataweka ushindi. Daudi akatia mkono wake mfukoni mwake, akatoa jiwe moja, akalirusha kwa kombeo lake, akampiga nalo Goliathi kwenye paji la uso wake. Jiwe likalipasua paji la Goliathi na kupenya ndani. Jiwe moja. Jiwe lako ni nini? Mimi na wewe, jiwe letu ni sala. Hii ndio jiwe letu ambalo tunatumia kwenye vita, ni sala. Hatuna kitu kingine ya kutumia kwenye vita. Ndio maana nasema mimi na wewe wana Padre Pio tuwe Wakristo wa sala. Tukiwa watu wa sala. Kwa hivyo Daudi alichukua jiwe, akaweka kwenye kombeo, akarusha, akampiga nani? Akalipasua paji la Goliathi na kupenya ndani. Jiwe moja. Hatuendi kuhangaika. Jiwe moja, Goliathi linakuweka chini. Na ni kweli Goliathi akaanguka chini kifudifudi. Akaanguka chini kifudifudi. Ndivyo Daudi alivyomshinda Goliathi kwa kombeo lake na jiwe. Alimpiga yule Mfilisti na kumuua. Daudi hakuwa na upanga wowote mkononi mwake. Daudi hakuwa na upanga wowote mkononi mwake. Lakini alifanya nini? Alimuua yule ambaye alikuwa amekuja na silaha zake. Ogopa Mungu. Ogopa Mungu. Mwenye amekuja na silaha ndio anauawa. Na silaha gani zinatumika? Silaha zake tu. Kwa sababu Daudi baadaye alitoa upanga wa nani? Wa Goliathi alani, ndio alitumia kumkata kichwa. Kila mmoja wetu naomba angalie katika maisha yake. Ni wapi Goliathi ameinuka katika maisha yako? Piga magoti, sali. Goliathi anamalizwa kwa sala. Goliathi wa ufukara, Goliathi wa magonjwa, Goliathi wa madeni, Goliathi wa kunyanyaswa, Goliathi wa kuchukiwa, Goliathi wa kufanyiwa vitu vibaya. Aina yote ya Goliathi tunaenda kummaliza na nini? Tunaenda kummaliza na nguvu na jiwe letu ambalo ni sala. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiache Goliathi aendelee kututesa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa wana Padre Pio. Nakushukuru kwamba kila wakati unatutetea na kutupigania. Mungu, wakina Goliathi wengi wameinuka katika maisha yetu. Naachilia na nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia na mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Nikianza kusimama kinyume na mabaya. Tukianza kusimama kinyume na roho za magoliathi ambao wameinuka katika maisha yetu. Goliathi yeyote katika maisha ya wana Padre Pio, tunaanza kummaliza katika jina takatifu la Kristo. Tunaharibu ratiba zake, tunaharibu mipango zake, tunaharibu chochote ambacho anatumia Silaha zake ambazo anatumia, kama ni nguvu za giza, vitu za kishetani, silaha za kibinadamu, kutumia mamlaka yake vibaya ili kutunyanyasa, ili kuja kupigana na sisi, tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee kufanya kazi. Tunang'oa madhabahu, tunaharibu yote, hatutaogopa tena. Na achilia spirit of courage, roho wa courage muweze kupokea ili awasaidie katika kumfuata Mungu na katika kutoa huduma yetu kwake, kwa taifa lake Mwenyezi Mungu. Mungu, naomba endelee kutembea katika maisha yetu. Wana Padre Pio tunakulilia. Wana Padre Pio tunakulilia. Tembea katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Mungu, unapotembea katika familia zetu, mahali popote kuna vitu vibaya, mahali popote wakina Goliathi wameinuka, naomba Mungu kawasambaratisha na kuondoa kabisa. Mungu kaponya watoto wako mwili na roho, kawape amani na kawape nguvu. Nasema ni asante kwa Mungu, ni asante kwa Kristo, ni asante kwa Padre Pio, asante kwa Roho Mtakatifu. Mama Bikira Maria aendelee tu kutuombea ili tupate amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu awalinde. Ni Father Aga. Asanteni sana.